Wakati zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ukiendelea katika mikoa ya Kagera na Geita, Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amewataka wananchi wa maeneo ambayo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unafanyika kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao mapema na kutokusubiri siku za mwisho ambazo mara nyingi huwa na foleni. Jaji Mwambegele ametoa wito huo mkoani Mwanza wakati tume ikiendelea na vikao na wadau wa uchaguzi kuelekea zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Na hapa anaeleza zaidi.
Mahudhurio ni mazuri sana. Tatizo tu dogo ambalo tumelipata, ndugu mtangazaji, ni kwamba watu hawajitokezi siku ya kwanza, wengine wanachelewa siku zinapokaribia mwisho. Kwa hiyo tulipata challenge hasa sehemu fulani za mkoa ya Tabora, kwenye mkoa wa Tabora na Katavi. Ilipofika siku ya mwisho watu wakawa bado wapo hapo, wengi wamekuja kuboresha taarifa zao, lakini tulitoa maelekezo kwamba yachukuliwe majina ili wamalizie kuandikisha au kuboresha taarifa zao kesho yake. Hiyo ndio challenge ambayo tumeipata kidogo, lakini kwa ujumla watu wengi sana wameshajitokeza. Tumeshamaliza mpaka sasa mikoa mitatu, tunamalizia miwili. Tulianza Tabora, Katavi na Kigoma. Kwa tumemaliza kwenye shughuli zoezi tumekamilisha huko. Sasa Kagera na Geita nakamilisha tarehe 11, na sasa tuko Mwanza na Shinyanga, na baadaye tutaenda Simiyu na Mara na sehemu kidogo ya mkoa wa Manyara ambayo tutakuwa ni ruti ya 4.
Aidha, Jaji Mwambegele ametoa hofu wananchi ambao kadi zao zinasomeka jina la Tume ya Uchaguzi na havina tatizo lolote ama kuharibika au kupotea, kuwa kadi hizo ni halali na zitaendelea kutumika bila tatizo lolote katika chaguzi zote zijazo.
Kwa sofa sehemu ambazo tumekwisha kupitia wananchi wamejitokeza vizuri. Challenge nyingine ni kwamba kuna uelewa, wananchi wengine wanadhania kwamba vitambulisho vilivyotolewa mwaka 2015 na 2020 vinapaswa kubadilisha just kwa sababu tu vina jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kwa sababu tunaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wengine wanadhania kwamba wanapaswa kubadilisha, lakini tunatoa elimu kwamba vitambulisho vya 2015 na 2020 vitatumika kwenye chaguzi zinazofuata 2025 mpaka 2030 na kuendelea, kama havihitaji kubadilishwa. Kwa hiyo havibadilishi kwa sababu tu eti jina linaonyesha kwamba ni vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Katika hatua nyingine, Jaji Mwambegele amewakumbusha wananchi kuwa kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa kisheria na adhabu yake yaweza kuwa faini au kifungo au vyote kwa pamoja pindi utakapotiwa hatiani.
Kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai. Mtu ukipatikana umejiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa na adhabu yake ni 100,000, sio chini ya 100,000 na si zaidi ya 300,000. Na pia inawezekana ni kifungo au vyote viwili. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wananchi kwamba wasijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa, ni kosa, ni kosa kisheria. Na toa rai kwa wananchi wajitokeze, waende kuboresha taarifa zao, au kama hawajajiandikisha wajitokeze kuandikisha, kwa sababu kupiga kura ni haki ya katiba na huwezi ukapiga kura mpaka umejiandikisha. Kwa hiyo ndio sasa kutumia nafasi hiyo kuweza kujiandikisha ili waweze kutumia haki yao ya kupiga kura itakapofika 2025.